Jumamosi na kukaribisha katika kurasa za mwisho. Mimi ni Philipo Cyprian pamoja na Judith Philip Nkin, Moland, halikadhalika Charles Abel, tukiwa katika dawati la kurasa za mwisho kuweza kuperuzi na kuangalia nini ambacho kimejiri katika magazeti yetu na hususan katika yalochomoza wiki nzima kwenye magazeti yetu na hata social media, ambavyo vitu vingi vya kimichezo vimekuwa vikijitokeza. Katika meza yetu hapa tunayo gazeti la Mwana Sports, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Wananchi, gazeti la Uhuru leo hii ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunakuja leo hii. Tupo katika kwa hapa Tanzania sisi ligi imesimama kuanzia jana kwa sababu ya kupisha tarehe za FIFA ambazo zinakwenda takriban kama wiki mbili hivi kuanzia jana mpaka tarehe 15. Ligi nyingi za Ulaya leo hii basi zinahitimisha leo na kesho zinakuwa zinahitimisha weekend katika ligi zao na kuanza moja kwa moja matayarisho kwa ajili ya timu zao za taifa. Lakini kwetu sisi huku Tanzania tuna matayarisho ya ligi ya michuano ya kutafuta tiketi ya kucheza Kombe la Mataifa ya Afrika mwakani 2025 nchini Morocco, ambapo Tanzania sasa itasafiri kuelekea Kongo, Jamhuri ya Kongo kucheza na timu ya taifa ya Kongo katika mfululizo wa michuano hiyo. Kongo wana pointi 6 katika kundi H, wakifuatiwa na timu ya bado niseme timu ya wakifuatiwa na timu ya taifa ya Tanzania ambayo ina pointi 4, ina pointi 4.
Nne.
Ndio
Nne.
nikipiga mahesabu hapo Judith, naona kama vile mahesabu yangu mimi kwamba tunang'ang'ania sare Kinshasa,
Na nyumbani au tushinde
tunashinda Kwa sababu jamaa huyu ni kama vile kashaenda. Wakati huo tunaombea mabaya Guinea
na Ethiopia.
na Ethiopia wanavyokutana nao ni hivyo hivyo, nyumbani na ugenini wanacheza pamoja katika FIFA date hii.
Na Ethiopia. Na Ethiopia.
Au unaombea mazuri Ethiopia?
Ethiopia uzuri naye mechi ya kwanza na sisi alipata sare ugenini.
Kwa hiyo atajipapatua
Kwa hiyo kidogo imempa advantage. Nyumbani anaweza akajipambanua akapata pointi 3.
apate pointi zake 3. Huyu Guinea huyu hana pointi, lakini pia naye sio kumbeza, naye atajipapatua aweze kumsimamisha Ethiopia hata kama anacheza nyumbani. Kwa hiyo sisi tuna advantage.
Kwenye mpira lolote linaweza kutokea.
Mimi naona advantage kwetu, yaani hilo lolote ni kwetu. Sawa. Kwa hiyo tunacheza na Kongo. Kongo si timu ya kubeza. Inawezekana vile nilivyozungumza pale mwanzo pale,
Katika kundi letu ukiangalia timu ambayo ni tishio hata kwa timu ya Tanzania unaona ni Kongo.
na wanatujua, tuna kile wanatujua na sisi tunawajua.
Kongo, yes. Na sasa hivi kwa sababu kocha kwa namna alivyotaja kikosi chake kidogo aliongeza wachezaji wenye uzoefu kidogo ambao nafikiri wakikutana na Kongo haitakuwa kama mechi iliyopita, kidogo watakuwa kuna kitu kimeongezeka.
Hivi tuliomba wiki iliyopita,
Tulitoa maoni.
tulitoa, ndio kuomba,
Kuomba na kutoa maoni sio ni vitu viwili tofauti, lakini ni vitu viwili tofauti.
tulitoa maoni yetu
Tulitoa maoni kama kocha ataona
ina kama atauiwa,
itawezekana au itampendeza. Yes. Sema Msuva ndio hajaitwa bado
Msuva hajaitwa, labda tuzidi kuangalia, labda inawezekana mechi ya Tanzania na Taifa Stars, mechi ya Tanzania na Kongo ya tarehe 15,
huko mbeleni. Tanzania na Kongo tena ya marudia, ile nyingine ya marudiano.
ya tarehe 15, huwezi jua, ni wiki moja hapo, huwezi jua.
Kocha anaweza labda akamuongeza.
Ni kilio chetu au bado
Tutaendelea kutoa maoni Kwa kocha, kwa tukishaangalia mchezo wa kwanza pia tutaangalia kama kuna kitu kina miss tena, tunaweza tukatoa maoni na kocha akatusikiliza.
kama maoni Wiki iliyopita tulizungumzia kuhusiana na kikosi cha Taifa Stars. Tukasema kile kikosi cha Kongo kina wachezaji lukuki wa kimataifa. Si dhambi tukawa na mchezaji kama Mbwana Samatta ambaye ni ndo tutafanyaje sasa, ndo yeye
Yaani ndio kama star hivi kwenye timu yetu.
tutafanyaje? Tukubali tusikubali?
Kweli.
Sawa. Na yule nani yule anacheza Ubelgiji yule akuitwa?
Nani Haji Mnoga? Haji Mnoga sikaitwa, ndio maana nataka nikuulize nani?
Mnoga kaitwa.
Nova.
Nova yupo, si ndio? Nova yuko.
Ah, Nova yupo. Nova yupo.
Novatus Dismas.
Nova yupo.
Hayupo.
Nova yupo eh?
Hayupo.
Yule mwingine yule ba mdogo yule.
Mbappe
Mbappe wetu.
Mbappe, Kevin John.
Kevin.
hajaitwa.
Hajaitwa.
Hayupo kwenye kikosi naye pia.
Hajaitwa. Nalo lilikuwa ombi letu, si ndio?
Yes.
Haya basi tuitakie kila la heri timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Uliomba wachezaji wangapi siku ile?
Msuva, Samatta,
Samatta.
Na Kevin
Mombwa yule Mombwa.
Mombwa.
Mombo.
Mombo
Mombo ameitwa?
Hajaitwa.
hajaitwa.
Charles alinidanganya basi
Nimekudanganyaje baba?
kwenye grupu
Wewe umeuliza Mnoga.
na Momba na Mombo
Kwenye grupu uliuliza Mnoga.
Kuna Mnoga na Mombwa.
na Mnoga pia.
Wewe umeuliza Mnoga nikakwambia Mnoga ameitwa.
Basi nikajua na yule jamaa kaitwa. Tena nilisema kabisa yule jamaa alikuwa anacheza Australia.
Hajaitwa.
Hajaitwa.
Yule ni Mombwa.
Mombwa hajaitwa.
Hajaitwa.
Lakini yule naye kaka katoka kule Australia,
Yuko Azerbaijan sasa.
Azerbaijan. Haya basi, lakini tuitakie kila la timu yetu ya taifa, na ndio tupo katika wakati huu na inacheza tarehe 10 pale Kinshasa. Naamini kabisa. Alafu baada ya hapo anakuja kucheza hapa Tanzania tarehe 15.
Hizo
Kama
Tuitakie kila la
back to back ndo zinakuwaga mechi za maamuzi hizo.
kawaida kwa Mkapa hatoki mtu.
kwa Mkapa?
Hatoki mtu kama kawaida.
Nkini?
Back to back ndo zinakuwaga mechi za maamuzi. Yaani hizi mechi tutakaocheza sisi na Congo hizi mbili na zile watakaocheza Ethiopia mbili, mara nyingi ndo zinakuwa za maamuzi kwenye kundi.
Za maamuzi ya.
Yaani ukishamaliza hizi, kwa sababu nafikiri tutakuwa tumebakiza mechi moja, si ndio?
Mbili.
Tutakuwa tumebakiza mechi mbili. Lakini hizi zitakuwa zimeshaonesha picha. Mfano, ikitokea ukichukua pointi 4 hapa ina maana una pointi 8. Ukienda kutafuta pointi zako 3 tu, umeshamaliza kazi.
Haya, hiyo ikiwa ni ya Taifa Stars, lakini alo kuna ngao ya jamii ya wanawake fainali na mshindi wa tatu.
Finali.
Siasia, Simba, JKT, Yanga wanacheza leo. Tutakuletea mechi hizi zote ili tuweze kufahamu ni nani ambaye amechukua kikombe cha ngao ya jamii. Ile mechi ulionaje ile nani? Maana wewe ni mdada. Mdada wa siku nyingi.
Wiki iliyopita unakumbuka wakati unatuambia kuna dabi ya tarehe 2. Tulizungumzia kidogo lakini tukawa tumeizungumzia Yanga Princess. Ina wachezaji wengi ni wapya. Yaani ni kama inaanza kujenga upya kikosi chake baada ya wachezaji wengi kuondoka. Kuna baadhi ya wachezaji walioondoka Yanga Princess wakaenda Simba, Simba Queens, na baadhi wametoka Simba Queens wameenda Yanga. Wameboresha pia kwa kusajili wachezaji wengine kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo ilikuwa ni kama timu mpya fulani hivi, lakini kwa namna walivyocheza walijitahidi.
Pale katika ule mchezo wa siku zile Nkini, wewe kuona kama hivi sababu ilikuwa wachezaji wangapi?
Simba walifanya sabu wachezaji watano nafikiri ndani ya dakika 29, 28 hivi.
Watano
Kwa madai kwamba wachezaji waliowaingiza hawakuwa na vibali wakati mechi inaanza. Kwa hiyo wakati wanaendelea kucheza vibali vyao vikakamilika, kwa hiyo ndo wakaamua kuwatumia. Sijajua vizuri kuhusiana na kanuni za jumla zinasema sabu ni wachezaji wangapi, lakini nafikiri baada ya wale watano Simba hawakuingiza mchezaji mwingine. Sikumbuki sana, lakini naona baada ya wale watano walishamaliza pale pale. Kwa sababu inawezekana zilikuwa ni 5 tu.
Chale hujaongea chochote.
Sababu zilikuwa tano tu, Mkini yuko sahihi. Mkini yuko sahihi. Sababu zilikuwa tano tu siku ile.
Kanuni inasemaje, Charles?
Sababu mwisho 5
Yaani kwenye kuhusu vibali, kwa sababu pale ilikuwa ni wanasema yani walipata vibali nusu saa kabla ya mechi kama sikosei.
Hata kocha naye alikuwa na kibali.
kabla ya mechi.
Yes.
Hakuna shida.
Hakuna shida eh?
Kama walipata vibali kabla ya mechi hakuna shida.
Lakini
Kwa hiyo unaweza ukapangua kikosi.
Lakini inawezekana pia walicheza under protest.
Kikosi kinapanguliwa.
tuna shida ya mambo ya mavibalibali. Achana na achana eh?
Mimi sioni shida. Mimi sioni shida hiyo.
Ah, kwa nini dakika za jioni?
Sasa hapo shida iko. Yaani wewe unamaanisha shida kwa maana ipi? Ndio maana nasema mimi sioni shida.
Shida kwa timu.
Hapo umemaliza sasa.
Ufuatiliaji.
Yaani hapo ndio umemaliza. Kwa hiyo usiseme tuna shida. Sema timu zina hazitimizi wajibu wake. Yaani ukisema uje kuna shida, labda mamlaka zinazotoa vibali labda zina usumbufu, wala sio tatizo la mamlaka.
Ehe. Tulishuhudia Tabora msimu uliopita, Tabora, timu ya Tabora. Si ndio?
Yes.
Msimu huu pia
Msimu gani? Msimu uliopita, msimu huu vile vile.
Msimu huu Kavumbagu, si tumeona sijui wakina Kavumbagu bado.
Walicheza na
kina Makambo.
Ilikuwa Makambo ilikuwa.
msimu huu
Eh?
Wakina Makambo.
Kina Makambo.
Tabora United tena, afu na Fountain Gate nao walikuwa wana shida.
Kina Makambo.
Kuna na timu ambayo mechi yake iliahirishwa, ilisogezwa.
Mimi nafikiri ni uzembe tu, haina chama sababu ya msingi, ni uzembe tu wa viongozi.
Ni uzembe katika teams.
Ni uzembe wa viongozi tu, viongozi.
Sasa inabidi tupeleke ombi na maana sisi tunaopeleka maombi
Unatoa maoni.
fine ile iwe kubwa zaidi pale. Pale kwa nani na kweli.
Lakini pia ni viongozi watimize wajibu wao. Yaani unajua kabisa nina mchezo kesho, alafu wachezaji wako zaidi ya 10 hawana vibali, hawawezi kucheza, yani alafu unataka upeleke timu uwanjani.
Kama sasa Judy, wewe unataka kusafiri, yani tufanye mfano mzuri sawa, wewe unataka kusafiri nje ya nchi, fanya bila passport. Bila kujiandaa.
Lazima ujiandae.
Sasa ni nini sasa?
Lazima ujiandae.
Ni uzembe nafikiri, ni uzembe wa viongozi tu.
Haya.
Lakini pia mimi kuna kitu kingine nilikuwa nakiona. Unajua mpira wa wanawake upo katika development level. Yaani upo katika ngazi ya maendeleo. Sio katika eneo la ushindani. Unajua bahati mbaya zaidi Simba na Yanga zinapoelekea, mimi niongee honestly, zitauharibu mpira wa wanawake. Kwa sababu zimeondoka katika development, zimeingia katika competition. Yaani shida kubwa inaanzia hapo. Mimi binafsi hadi sasa hivi sioni logic ya kusajili wachezaji 12 kwa yani timu kusajili wachezaji 12 katika ligi ya wanawake wa kigeni. Kwa sababu ligi yetu bado ipo katika eneo la maendeleo. Yaani return ambayo timu zinapata kupitia ligi ya wanawake ni ndogo. Yaani ili upate return timu yako inabidi ishiriki ligi ya nini? Ya mabingwa Afrika. Ina maana usipofuzu ligi ya mabingwa Afrika, gharama ambazo unaingiza ni kubwa kuliko unazo, yaani unazotoa ni kubwa kuliko ambazo unaingiza, yani faida ambayo kuliko unayoingiza. So ni vyema zitumie platform hiyo kukuza wachezaji wa ndani.
Okay, sawa. Inawezekana pia labda kwa ajili wanatumia labda kanuni zile za upande wa wanaume.
Mimi nafikiri Chazi kaongea vizuri, lakini nafikiri issue hapo ianzie kwenye kanuni.
Kanuni.
Yaani kama tunataka kukuza ile soka la wanawake lazima tuanzie kwenye kanuni zetu zinasemaje. Yaani tunaweza tukatofautisha kanuni labda za kama wachezaji 12 kwenye soka la wanaume, kwa wanawake labda tukaweka idadi ya wachezaji wachache. Sababu unajua hizi timu kila siku zinapoamka zinawaza ushindani. Yaani ushazungumzia Simba na Yanga, hamna siku ambazo zinaamka zikisema kwamba leo tunatengeneza. Hata hii timu ya wanaume ya Simba walikuwa wanasema tunatengeneza, tunaunda timu, lakini sasa hivi unaona Simba wako kwenye ushindani. Yaani akitoka sare mechi moja sasa hivi anaanza kuwaza, naanza kuukosa ubingwa. Kwa hiyo nafikiri kikubwa kwenye ile ni kanuni. Yaani tucheze na kanuni zetu kuangalia ni jinsi gani zinaweza zikatufavor kwenye ushauri huu anaotoa Chazi.
Haya, kesho pia kuna mkutano mkuu wa Simba. Nikumbushe hivyo. Alafu pia mimi kwangu mimi kwa kesho, mimi napenda sana kufuatilia mikutano kama hii. Tafuatilia ajenda kesho. Tafuatilia ajenda za mkutano.
Sije bado sijatangazwa, huwa wanatangazaga zinakuwa wazi.
Mimi sijazipata, labda unisaidie ajenda
Bado.
Ajenda nyingi ni za kawaida tu, lakini kubwa mapato na matumizi na bajeti ya klabu.
za kawaida. Ya mwaka jana ile
Yaani kusomewa mapato na matumizi kwa Wa mwaka uliopita, lakini pia bajeti ijayo.
Ya mwaka jana ile ambayo ina trend ilikuwa ni ipi? Kwenye makundi wafike wapi?
Kama sikosei ilikuwa nusu finali.
Nusu finali.
Target ya Simba miaka miwili mfululizo ni nusu finali ambao haikuwa haijafanikiwa.
Nusu finali. Nataka niangalie sasa katika si ndio na hiyo inakuwa katika agenda international.
Na msimu huu wataweka ajenda kama
Wataweka tuangalie agenda.
Sasa hapo ndo sehemu ya kina Kaduguda sasa kujitokeza kwenda.
Tuangalie agenda.
Yaani hapo sasa akina mzee Kaduguda, hiyo ndo nafasi sahihi kwao kwenda kupeleka madukuduku yao kuhusu klabu.
Kwani Kaduguda na dukuduku? Haya, tarehe 19 dabi. Tarehe 19 dabi. Iko pale pale, haijafutwa.
dabi iko pale pale.
Yale matokeo ya jana ya jana ya juzi umeonaje?
Ya jana
Yamekushangaza?
hayakunishangaza sana kwa sababu kwenye soka lolote najua lolote linaweza kutokea.
Kwanza ya nani? Maana jana mechi tatu zimechezwa.
Jana kulikuwa kuna mechi nyingi, lakini ukiangalia zaidi kulikuwa kuna timu ambazo kidogo rekodi zao zimetibuliwa.
Mechi kubwa.
Mechi kubwa. Sasa babu anaangalia mechi kubwa.
Moja naweza nikaanza na
Babu anasema mechi kubwa, mechi kubwa. Yeye akasema mechi jana mechi nyingi. Sasa wewe unaelezea anasema mechi kubwa. Sasa mechi kubwa si ni moja. Umeelezea mechi kubwa moja. Anza tena sasa.
mechi kama JKT alikuwa hajafungwa mchezo hata mmoja, jana kafungwa na Ken Gold, yani ndo ushindi wake wa kwanza.
Na Ken Gold. Ile mechi kubwa ile.
Mechi kubwa ndo hiyo ya
Kwani watu wanaionaje Ken Gold? Haya, gazeti la Mwana Sports. Gazeti la Mwana Sports kwa mara nyingine tena Mkili umekuja na weekend ya ile ilikuwa ni weekend iliyopita.
special, weekend special.
Ilikuwa ni weekend special headline.
Kulikuwa kuna kikubwa pumzi. Yes.
Kuna moja weekend.
Weekend
Jumamosi ilikuwa kikubwa punzi, Jumapili ikawa Sunday special.
Ya kwako ilikuwa kikubwa pumzi, Jumapili weekend special.
Sunday special.
Yeah.
Yes.
Jumamosi ilikuwa weekend.
Kikubwa pumzi.
Kikubwa punzi.
Ile la weekend ilikuwa la wiki iliyopita ile. Kuna la wiki ile ambayo imeandikwa weekend afu maneno yake kama yamekuwa faint hivi.
weekend ya wiki iliyopita ile pia Jumamosi iliyopita ile weekend nini sijui hiki.
Wamekuja tena na headline hiyo.
Nimesahau mimi mwenyewe.
Weekend ya lawama. Katika kipindi hiki cha wiki tatu hivi Mwanasports wamebadilisha muonekano wa front page.
Sana sana za weekend.
Sana sana za weekend, yes.
Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na za naweza mimi siingii katika editorial yao, lakini naweza
Okay.
nikahisi nini ambacho kimeibuka mpaka wakabadilisha muonekano. Ni wasije kanaona kama ni kwamba kuna mechi kubwa katika ligi mbalimbali. Kuna mashabiki hapa nchini mbalimbali wanapenda kuona hizi promotions za hizi timu kubwa.
Kweli.
Kipindi fulani zipo, ukija hapa kwenye front page, ni Yanga, Simba, Azam ama kwa mbali Taifa Stars. Lakini katika wiki tatu zilizopita, wiki tatu za weekend zilizopita, kuna mabadiliko ya kuwekwa logo, kwa maana ya kwamba sasa hivi gazeti limeona kwamba kuna uwiano wa ushindani wa stories zinazohusu Yanga, Simba na big teams ambazo zipo katika ligi, kwa mfano Manchester City, Arsenal, Manchester United.
Yeah, kuna mabadiliko. Yaani Madrid,
Wewe mshabiki wa Manchester United eh?
Barcelona. Yes.
Ile timu ya
Jahazi linazama lakini tutazama nalo.
unazama na
Tutazama nalo tu jahazi.
kama nani Chazabel na timu yake Argentina nazama nayo tu.
Alafu sasa watu tupangana hapa. Si wote England timu moja.
Wote Argentina.
Wote England timu moja hapa.
Arsenal. Arsenal.
Wazee wa dozi.
Haya.
Mwanzoni lakini mwishoni
Philip, kwa nini?
Ni hivyo katika muunganiko huo wa kuweza kutoa matamanio ya mashabiki ambao wanafuatilia mechi za Ulaya.
Hauko mbali sana, lakini kuna wakati mwingine na zile za mwanzo tulikuwa tunaunga hata hizo za Simba na Yanga zinakuwa kwenye historia hiyo moja.
Yeah.
Kwa hiyo tuna cover hizo za Ulaya mpaka championship. Mara nyingi sasa hivi kuna mechi kubwa ya championship tunaiunga kwenye eneo hilo hilo moja. Yaani lakini kikubwa ni hicho ambacho unakisema wewe. Mtu akisoma apate kila kitu ambacho anakihitaji. Yaani ukitaka mechi ya Newcastle uipate kwa ukubwa wake. Ukitaka mechi ya Everton uipate kwa ukubwa wake, ukitaka mechi ya Manchester uipate kwa ukubwa wake. Lakini ukitaka mechi ya Mtibwa ya championship nayo pia uipate kwa ukubwa wake. Yaani ukifika hapo hauwezi kuboreka kwa kile ambacho unakitafuta wewe.
Kwa niko mule mule.
Mimi kuna kitu nimekipenda hapo Phil.
Kwenye gazeti la Mwana Sports. Nini?
Hiyo story ya Simba.
2-2.
Yaani mhariri ameweka hadi ki-emoji fulani cha kucheka. Au hujakaona?
Tulienda wapi? Tulienda Cuba.
Cuba. Tulisoma Cuba.
Mliosomea Cuba ndo mnaelewa kwa nini mhariri alicheka.
Alafu kimoja lazima kiwe na unjano njano. Mwalimu vipi?
Mimi sikumaanisha unjano.
Haya, headline ya kwa niaba ya mhariri wa Mwana Sports, hivi ni lini Coast Yanga waibua shangwe? Hiyo nikiwa ni katika gazeti la Mwana Sports.
Hivi ni lini unajua hiyo ni headline, hiyo nyingine sababu hili unajua hivi ni lini? Alafu ndo kwambia Coast Yanga.
Shangwe, hapo kuna shangwe.
Maana Coast na Yanga si shangwe.
Hivi ni lini?
Ehe.
Alafu hapa chini kuna Coast Yanga waibua shangwe. Mimi nimeelewa ni vitu viwili tofauti, lakini vinalenga sehemu fulani.
Sehemu gani salama?
Tarehe 19. Au mimi nimefikiria vibaya nani? Judy?
Hadi Coast. Hadi Coast tarehe 19 au ni
Sasa na hicho kimoji ambacho mkitaja.
cha kucheka?
Hapa mwalimu kaicheka Simba.
Shangwe wewe inakuwa.
Hapa shangwe
Shangwe maana yake ni nini?
Ni furaha.
Kufurahia.
Emoji hiyo emoji hapo inamaanisha nini?
Ni kufurahia.
Ya kucheka.
Si furaha.
Furaha.
Kwa hiyo unaweza ukaeka tu ukaishia bila kuweka hiyo shangwe afu ukakiweka hicho.
Basi mhariri atakuwa Coast.
Hamna mtu yote aliochekwa hapo Simba wala Coast.
Hivi ni lini? Si ndio tarehe 19? Najaribu kunani tu najaribu. Maanake hapa ukiangalia Judy kwamba ndio timu za mwisho, mechi za mwisho juzi na jana.
Mechi za mwisho kabla
Baada ya hapa tukigeuka tu dabi ambayo ni tarehe 19.
dabi.
Kwa hiyo sasa hivi ni lini hivi? Mimi kwangu mimi najua ni huko. Na Mbelgiji alivyompa utajiri Chama, afu umegundua leo hii mimi nilikuwa naonaga mara nyingi headline za Yanga ndo zinakupa za kwanza, lakini weekend Jumamosi naona headline ya kwanza kabisa ni ya Simba. Ni ya Simba leo.
Yanga atakuwa alitamba jana.
Juzi jana kwenye magazeti ya jana kwa ajili ya ushindi wake wa juzi
Jana si alishinda, yes. Juzi alishinda, ndo ushindi wake mnono wa goli 4. Kwa hiyo nafikiri ndo atakuwa alitamba. Jana ilikuwa zamu ya mtani.
ya mtani. Lakini magoli Simba anaongoza magoli mengi.
Yeah. Lakini bado nafasi ya kwanza ipo Singida bado.
Ipo Singida. Okay. Huko kwenye Mwananchi
Kwenye Mwananchi ni mechi ya jana, Coastal yatibua rekodi za Simba na siku ya hukumu ngao ya jamii kwa wanawake.
kwa wanawake nimeona.
Kwa hiyo Coast jana ndo timu ya kwanza kutibua rekodi ya Simba kwa clean sheet za Simba ndo
Sini Coast na Ken Gold.
kwenye rekodi, kutibua rekodi au ya JKT naye alifungwa jana na Ken Gold kwa mara ya kwanza.
JKT yule katibua.
Yaani hapo kuna mambo mawili, kutibua na wao kupata ushindi wa kwanza.
Afu Ken Gold katoka mkiani, sasa hivi mkiani yuko Pamba.
Lakini sasa pale mbona ni karibu sana? Au unasema Charles?
Karibu, lakini kuna tofauti kidogo.
Charles, wewe unaonaje pale?
Ken Gold.
Wote wana pointi 4 nafikiri.
Wako chini kule.
Ken Gold na Pamba.
Ulishaona kwamba kuna muonekano wa nani? Manake Charles labda anakuwa na ligi yake imeisha michezo mitatu ikishapita.
Yaani kuna ile kukaa mkiani afu kuna ile umepanda nafasi moja juu. Yaani unajipa ile matumaini kwamba naweza nikaendelea kusogea.
Aha, kwa hiyo ndo hivyo. Tunaendelea kufanya hivyo na tutaendelea kuzidi kukupa nini ambacho kinaelewa. Mwenzetu Ali Bakari yeye yupo mtaani na wakati wowote tutaweza kuwasiliana naye kuweza kufahamu. Leo kuna hali ya hewa ya mvua mvua toka jana, lakini asubuhi leo kama kamvua kalipiga hivi. Kwa hiyo mwenzetu atakopo katika viunga tofauti tofauti kuweza kujua nini ambacho kinatokea hasa kwa mashabiki wa leo mashabiki wa Simba na Yanga wanaanza kubezana nani mara baada ya ile michezo ya Yanga wa jamii.
Wa Simba. Simba na Yanga leo pia
Umeona yani
kwa wanawake.
wanawake. Unajua timu hizi za Simba na Yanga wanawake zimepiga hatua.
Pia katika dabi yao ya hii waliokutana juzi kulikuwa kuna mashabiki yani walijitokeza wengi kwa kweli, angalau kutoa support.
Sinaona sijui TFF waliandika bure au
Ilikuwa ni bure, hata fainali, hata leo ni bure. Yaani ni wewe tu na nauli yako ulipo
Unajua tumpongeze Ally Kamwe.
ufike.
kwa timu yake au
Yaani alihamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi. Na ni mechi ilikuwa kama Yanga waliiteka. Yaani mashabiki wa Yanga kiukweli siku ile walikuwa wengi mnyonge, yaani haki yao lazima tuwape. Yaani Ally Kamwe aliwaaminisha matawi yajitokeze kwenda kuisupport timu na kweli akaenda kuipa support timu. Na unaweza kuona hata ni kwa namna gani hata wachezaji wa Yanga Princess kwenye ile mechi walicheza kwa kujitoa. Hawakuwa bora sana uwanjani, lakini walicheza kwa commitment kubwa. Wakafanikiwa kumaliza huo uteja ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu dhidi ya Simba Queens. So mimi nadhani hata leo finali itakuwa inapendeza sana watu wakijitokeza kwa wingi.
Ile timu ya JKT nzuri.
Ya, ile JKT.
Shughuli anayo Yanga Princess leo.
Na nusu fainali alishinda 7.
Alishinda 7 dhidi ya Sia.
Sia
Okay, kuna makala hapa ya imeandikwa na Elia Solomon, makala nzuri kabisa, unaweza ukaifuatilia katika gazeti la Mwana Sports. Ni makala ambayo nafikiri ameongea na Kibwana, na miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa ni ule msemo wa Kibwana, kazini kuna kazi. Na pia hapa naona shida iko hapa. Hizo zote ni headline ambazo zipo. Na msimu wa mwaka 2022-2023, baada ya msimu huu tu mambo ya Kibwana yalianza kubadilika na kupoteza namba.
223. Si ndo baada ya kuja Gamondi?
Ni beki hapo. Ya Ukwasi nafikiri.
Sijui mimi
Kama sikosea ya Ukwasi.
Sasa
Yani si ndo hata hivyo ndo baada ya msimu kuanza.
Yaani baada ya kumalizika msimu huo, msimu unaofuata ni 23 24, si ndio?
Yes.
kwa hiyo utasoma,
23 24. 23 24 ama 22 23.
Amesema 22 23.
22 23 ni baada ya kuja ya Ukwasi. Sasa msimu ile.
kwa hiyo
Lakini hata kushoto nako sasa anaweza pia kucheza kushoto nako akaletewa watu.
Hamna. Anaweza, lakini typical nafasi yake ni ipi?
Nani Kibwana alikuwa anapata nafasi kwa Nabi. Kwa Gamondi sidhani kama ampata nafasi sana.
Lakini kini itategemea hata kama kukopo Nabi. Nani Bondo kumweka benchi?
Yani nazungumzia kwenye
Ya. Hapo ni sawa Nabi.
cha Gamondi sidhani kama ampata nafasi.
Nabi alijitahidi sana kumtumia Kibwana.
Sababu alikuwa anamswitch kila upande.
hajaitwa timu ya taifa.
Hajaita.
Ya muda mrefu sana, mwisho yuko 2000 na sikosei mwaka 2000 2022 2023 ndio mwisho kama sikosei.
Ya kweli kazini kuna kazi.
Yaani baada ya kutokupata nafasi katika timu ya taifa, baada ya kuja ya Okwasi nafikiri na yeye kutopata nafasi ndio akapotea nafikiri katika national team.
Ya kweli kazini kuna kazi.
Lakini pia kuna kitu kingine kupitia hili tunajifunza kwamba ukocha, yani kocha, kila kocha ana aina mchezaji anamhitaji kulingana na mahitaji yake. Ukitazama leo Yanga Kibwana, even hata siku ambazo labda yao hayupo, tunaona mpaka mwalimu anamtumia, analazimisha kumtumia Dennis Nkane
Au Dickson Job.
au Dickson Job ambao kiasili sio walinzi wa kulia.
Na hata kwa kuongezea tena, na hata kwa aina ya mfumo ambao anautumia sasa hivi utaona nani Gamondi sasa hivi.
Okay.
Yaani atumii sana sana typical ile useme ni beki. Mara nyingi sana kama beki wa kulia akitaka kumtumia huwa kama akilaba ya Okwasi katoka, kama Okwasi yupo katika mechi kama nyuma tatu kwa sio mbili, utaona anamtumia kama ni either Max Nzengeli kama fullback ya kulia ama Kennedy Musonda. Kwa kuna beki nyuma watatu afu na kule anacheza wings back. Anakuwa anacheza anatumia hivyo.
Kwenye kutikavu
Mwingine kaondoka. Mwingine nafikiri bado utambulisho, bado taarifa tu rasmi kama sikosei.
Una maana hapa kwenye gazeti la Mwana Sports, Gorani awaga wachezaji Pamba.
Chukua hiyo baki nayo.
Baki nayo hiyo hiyo, baki nayo.
Chukua hiyo baki nayo hiyo hiyo.
Ishi nayo. Vijana kwambia ishi nayo hiyo.
Inasubiriwa taarifa rasmi.
Ishi nayo hiyo.
Jana alikuwepo lakini juzi alikuwepo.
Sawa.
Si ndio ilikuwa mechi yake ya Yanga
Sawa, lakini kwambia hiyo ishi nayo.
Leo siku tatu zishapita hizo, siku mbili zishapita.
hiyo?
Kwenye mpira babu, sali moja tu ni kubwa sana.
Na story Deni inasemaje? Story Deni inasemaje?
Ameaga.
Huu si mara ngapi kuja? Anaondoka na kurudi.
Alikuja na Simba hii mara pili, sikosei mara pili, ya
Ya tatu
Ya tatu.
tatu.
Alikuja kwenye Simba akatoka akaja kwenye timu ya Singida Tabora.
Tabora United.
Tabora yale, Tabora yale.
Sasa hivi yuko Pamba.
Sasa yupo.
Kwani tayari babu?
Babu, Eden inasemaje? Eden inasemaje? Eden isome, Eden inasemaje?
Kiukweli Goran Kopunovic nampongeza kwa kuwa na timu nzuri nyuma yake ya kushawishi ya ushawishi.
Vipi?
Hajawa na mafanikio makubwa ya kumfanya pale timu Tanzania. Yaani wasifu wake hautoi, yani hautoi sababu za kwa nini timu zimpapatikie. Lakini bahati nzuri ndio hivyo, ana nguvu. Mimi naamini ana nguvu kubwa ya ushawishi. Kwa sababu ukiangalia kile ambacho alikifanya akiwa na Tabora United, sikutegemea kama jina lake lingekuwa hot cake sokoni katika dirisha, katika msimu huu. So nadhani ana timu nzuri sana ya ushawishi. Labda mimi niulize tu panel hapa, nini ambacho Goran Kopunovic anajivunia kwenye mpira wa Tanzania?
Si alifundisha timu kubwa?
Sijakataa kwamba kufundisha. Kocha ni yani wasifu wa kocha aliipa timu mafanikio haya, au labda alifanya kitu fulani, kwamba labda alikuta timu fulani haijawahi kuingia hata top 4, lakini imewahi ikaingia top 4.
Katoka Simba. Katoka Simba.
Ndio maana kauliza Goran Kopunovic tangu amekuja kwa mara ya kwanza Tanzania hadi leo hii sasa ambapo kawaaga wachezaji, ana kitu gani cha kujivunia kwenye mpira wa Tanzania?
Sijui kuna wasifu. Sawa. Golani ametoka Simba, amefikisha kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Kaenda Pamba. Pamba mpaka sasa hivi amecheza mechi tano, katika mechi tano anaongoza ligi. Ama iza kaondoka akiwa anaongoza ligi. Ama ametoka labda katoka timu
Haongozi ligi babu.
Nimetoa tu mfano wasifu wazungumzie.
Okay, mfano.
Amechukua bingwa sehemu fulani, amechukua labda nani, amechukua kombe la shirikisho, kachukua ligi ya mabingwa, iko wazi. Je, Tanzania ndio maana chazi. Hapa Tanzania ana wasifu gani?
Unajua pale mwanzo kuna timu ambazo tulikuwa tunaonyesha wasiwasi. Miongoni mwa timu ambazo tulikuwa tunaonyesha wasiwasi, mbona tuisikii Pamba akifuatiwa na Ken Gold?
Hivi Pamba si ndo walienda Morogoro kule?
Pamba walienda kufanya mazoezi kwenye yale makambi kama makambi ya jeshi yale,
Ndo walikuwa wanafanya mazoezi
Yaani bora hata yaani bora
wanashika magogo wanaruka
Magogo.
kwenye miti, wanapanda miti na kamba.
yaani katika pre-season, yaani timu ambazo kiukweli sasa mpaka tulikuwa tunajadili kila siku hapa sisi. Pamba tulikuwa tujadili sana, tukaona maandalizi yao. Tukaja hapa Ken Gold, sawa, Tabora, sawa, Nafikiri na Fountain Gate, hizo timu tatu tulikuwa tunajadili sana.
Ken Gold pia. Na Fountain Gate.
Lakini cha ajabu kwamba hao Fountain Gate mwisho wa siku wamedhihirisha uwezo wao. Tabora nao wanafanya nao kidogo at least nao vizuri. Ushaona kidogo kidogo nani Ken Gold nao ndo ambao kidogo tokea pre-season inaanza mpaka sasa hivi nao wanaenda kuenyeka vile vile.
Okay. Kwa maana hiyo basi katika kila wiki kuna kocha anaondoka katika ligi. Ukiangalia yani kitakwimu.
Akiondoka mmoja hapa nafikiri tutavumilia kama wiki mbili hivi.
Kama kweli hizi taarifa.
Kama kweli kwa ni taarifa kweli.
Zina asilimia kubwa.
Hasa kama ni kweli.
Kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Lakini zina asilimia kubwa sana. Yaani kama uko kwenye 100 zinawezekana zikawa ni
Ama una wasiwasi kama Zahera si katoka kama Zahera kwamba anaboreshewa benchi la ufundi.
Kagera yani
Eh? Na Mungu
Zahera na Mungu si juzi hapa.
Aliboreshewa hajamuondoa.
Dhidi mechi ya dhidi ya Coast, Pamba na Coast
Walifungwa Pamba.
Pamba na Coast.
Wafungwa Pamba.
Pamba alifungwa eh.
2-0. 2-2, yes.
Na ndio mechi alipewa Goran.
So ya Yanga kweli.
Alipewa Coast na Yanga.
Alikuwa amebakiza mechi mbili, ya Coast na Yanga.
Ambazo zote kafungwa.
Ambazo zote kapoteza.
Kwa mpaka sasa hivi chini yake kocha Goran, timu ya Pamba iko nafasi ya mwisho. Kwa hiyo kama anavyosema Charles, ana haki ya kuhoji Abel, Charles Abel ana haki ya kuhoji nini ambacho unajua kuna kipindi fulani hapa kocha aliondoka, timu inaongoza, lakini kocha akaondoka.
Unajua
Timu ya kwanza, lakini kocha akaondoka. Sasa na huyu unaangalia vipi timu ya mwisho lakini kocha anabaki?
Na anasema ajui nini yani ajui nini kinatokea. Yaani mwenyewe haelewi kwa nini timu haishindi.
mara anasema labda yeye sio mtu sahihi. Yaani kocha anasema labda yeye sio mtu sahihi.
Mimi kuna wakati napata shida. Yaani unajua kuna wakati unaweza kuwasikiliza makocha wa wenzetu. Mfano ukiangalia mechi, mfano unaangalia ligi kuu England, unaangalia juzi tulikuwa tunazungumzia makocha kuvaa smart kipindi kile kilichopita. Lakini nahisi pia kuna shida sana ya jinsi makocha wetu wanavyozungumza. Sio wa kwetu tu wa ndani au wazawa, hata makocha wageni wanaokuja hapa. Yaani kuna shida sana ya jinsi ya kuzungumza. Kuna wakati mimi namsikiliza Gamondi mpaka na enjoy jinsi anavyozungumza. Yaani akikaa anapozungumza kwenye media, yaani kuna kitu fulani hivi anakupa unajifunza jinsi ya kuzungumza. Kuna jinsi jana nimemsikiliza hata kocha wa Simba baada ya timu yake kupoteza, huyu Fadlu. Una enjoy yani kile ambacho anakisema. Yaani unahisi kama vile kuna darasa fulani hivi anatoa la jinsi ya makocha kuzungumza. Lakini hapa katikati kuna makocha wamezungumza, yani nikiwasikiliza kuna ile kauli ambayo Chazi anaisema hapa. Yaani kuna kauli ambayo inazungumzwa na kocha mpaka unajiuliza huyu katoka nje, yani ni kocha ambao ameshasomea kabisa, amekuja ndo anazungumza hivi au imekuwaje? Lakini ukiacha yeye pia wako wengine wengi. Kuna kocha mmoja nilimsikia wa afini wa Mtibwa Championship. Ni nani yuko pale Mtibwa sasa hivi?
Medo.
Medo. Ongea very smart, yani timu yake jinsi anavyoielezea timu yake inavyoenda kwenye mechi na mechi inavyomalizika, yani mpaka una enjoy. Nafikiri kuna wakati tunahitaji semina pia kuwaelimisha makocha jinsi ya kuzungumza.
Wakati unazungumza hayo, Mtibwa inaongoza huko.
Ya, wanafanya vizuri sana.
Na wanatarajiwa kukutana na Mbeya City
Wanafanya vizuri sana mechi zao.
Leo na Mbeya City leo.
leo eh? Yeah.
Manungu.
Leo inaongoza ligi.
Geita Gold kashinda jana.
Manungu
Geita Gold jana kashinda.
Geita Gold naye. Lakini anayeongoza mpaka sasa ni Mtibwa.
Kashinda tatu. Ni Mtibwa, of course ni Mtibwa.
Songea.
Ni Songea.
Songea United. Pointi 9.
Songea United.
Jana wameshinda away.
Nafikiri Mtibwa anatakiwa kushinda leo.
Wameshinda na Trust Camp jana Songea United.
Tunapeleka timu mbili huko.
Jana na Trust jana.
Zinatoka timu mbili.
Jana wamecheza na Trust Camp jana.
Geita wamecheza nani?
Geita wamecheza na
Hii Transcamp hii.
Na Trust Camp wamecheza kama sikosei.
Hii Transcamp.
Isamuyo. Sana Trust Camp.
huwa inasikika tu haipandi.
Hii Transcamp hii ni
ya.
Na Trust Camp wamecheza jana Geita.
timu ya zamani sana hii.
Tangu imeshuka.
Muda sana ise, muda sana.
Eh?
Ya muda sana hiyo, ya muda sana ise, ilikuwa ipo wapi, ipo wapi huko? Siko tena wapi hapa Temeke.
Songea wamecheza na Pani.
Na huyo Pani.
Na Pani na hizo timu za muda mrefu sana hizo. Transcape Pani.
Yaani huwa ziko vizuri sana kwenye kushiriki.
Mpani kumbe alibaki. Msimu uliopita alifanya vibaya sana kwenye championship.
Africa Sports Songea, eh?
Ah, no, Songea amecheza na African Sports.
Africa Sports, eh?
African Sports 2-1.
2-1.
Ndio Songea ameshinda.
Ameshinda. Nani Cyprian Kipenye na Ramazan Kipala Moto ndo amefunga kwa upande.
Wamecheza katika hizo mechi.
Lama kipao.
Mtibwa mfano leo akishinda
Leo Mtibwa akishinda anakaa juu kwa pointi 9.
Anakaa kileleni.
Timu kongwe ambazo tunatamani zipande au Transcamp ni mojawapo, ya pili Pan Africa. Yaani kwani imeundiwa daraja ya pili?
Kiukweli kabisa kama mimi natamani sana kuiona Pani Afrika ikirejea. Kwa sababu najua mshamsha yake maskani yake ilipokuwa pale Pani.
Alafu
Unaona kuna timu zile za Kariakoo, kuna moja Pani na moja ipo Kariakoo na moja inaitwaje ile na Cosmopolitan.
Cosmo.
Natamani sana siku moja nao zije zipande. Nione vibe yao linakuwaje.
Babu, okay, ikiwa hapa Mtibwa na Cosmo, timu ipi ipande utachagua?
na huyo naye huyo.
Au Manyema, unakumbuka Manyema?
Na huyo naye.
Manyema, unakumbuka Manyema?
Manyema FC ya Ilala huko.
Na huyo naye Manyema.
Na Manyema nazo. Kuna timu za Kariakoo hizo zikipanda hizo na Cosmo.
Mr. Mani zipande.
Mimi akipanda African Sports nitafurahi zaidi.
Kwani Africa Sports.
Mr. Mani zipande. Au Cosmo au Pani, Mr. Mani zipande.
Kwa nini?
Unajua mpira wetu umebadilika babu. Na mpira unahitaji uwekezaji.
Na wao watabadilika.
Yaani sitaki kuamini kwamba mimi leo timu kama Mtibwa isipande je kupanda Pani. Wakati uhakika wa mishahara, yani huwezi ukacheza ukalipa, huwezi ukaendesha ligi kwa wachezaji kwa kuwakopa.
Hivi
Yaani bora ipande Mtibwa ambayo ina uhakika wa posho na mshahara kwa wachezaji ili
Hapo sasa nimekuelewa.
Kwani
ilete ushindani kuliko kuwa na timu ambayo nauli tu ya kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine watu wanajitafuta.
Hivi Ashanti
Shanti ipo kweli?
Ashanti shakufa sasa hivi.
Yaani tena imepotea
Ashanti zidi kama ipo.
kabisa.
kabisa.
Yaani almost sasa hivi wenyewe project yao ni vijana tu. Wanataka kuifufua Ashanti kwa ajili ya vijana.
Bombom,
Ah, hii ndio imepotea kabisa. Labda ligi daraja la 4 huko labda.
Hazisikiki kabisa sasa hivi.
Bombom walikuwa ligi daraja la tatu na misimu miwili iliyopita.
La tatu la 4, la tatu la 4 huko.
La tatu. Misimu miwili iliyopita.
Nyota Nyekundu.
Ilala
Ah, ishapotea hata sisikii kabisa.
Hata mimi sije kusikia Nyota Nyekundu.
Hujai kusikia?
Yaani kwa sasa hivi sije kuisikia kwa kipindi hichi.
Na ile moja ile ya nani?
Naijua lakini sikuisikia sana.
Ilikuwa inaitwa Rangers.
Na Rangers
Ile
Prince Ranger ishapotea,
pia.
French Rangers.
ilishashuka madaraja yote, iko ligi ya
Na
Prince Ranger.
mkoa sasa hivi.
Friends Rangers, yes.
Prince Rangers.
Iko ligi ya mkoa sasa hivi.
Kwa hiyo imezidi kudidimia.
Yes.
Ile si Friends Rangers ya nani yule?
Eli Mzozo.
Mzozo.
Magomeni Kagera, timu ya wadau wa Magomeni Kagera.
Ni timu za zamani sana.
Na tulikuwa naye juzi kwenye mechi ya KMC na Kagera. Mzozo bwana naamini mpaka leo Haruna Moshi Bobani ni mchezaji ambaye anastahili kucheza ligi kuu Tanzania bara.
Mchezaji wake
Mpaka leo.
Hadi leo yani anaamini kwamba Haruna Moshi Bobani anastahili kucheza ligi kuu Tanzania bara tena katika timu kubwa. Yaani Mzozo anaamini katika hizi timu kubwa hakujawa na mchezaji mzawa ambaye ana brain ya mpira kumzidi Haruna Moshi hadi sasa hivi.
Si hata Chuji nimemsikia jana naongea naye tena kwamba hadi Chuji mwenyewe Asmadika asema kwamba sasa hivi hakuna kiungo ambaye anamzidi yeye.
Aucho.
Hamna?
Hakuna kiungo anamzidi yeye mpaka sasa hivi,
Yeye na Aucho.
Yaani kienda Yanga amweka Aucho benchi.
hata Aucho asubirie.
Anasema yeye na Aucho sasa hivi Aucho anasubiri.
Yeye ndo anasema nini?
Yaani anasema hata sasa hivi anaweza akazima na Aucho na Aucho akasubiri mbele yake.
Alafu yani kwa kujiamini kabisa.
Na hata umri wa sasa hivi wa
Yaani sasa hivi
Wane sasa hivi akirudi uwanjani anajua.
Okay, wananchi hiyo Oktoba 19, Gamondi sio mimi, watalia wao katika gazeti la Wananchi. Kilichoikuta Pamba kwa Simba itakuwa zaidi, gazeti la Wananchi lenye vina 7 vya mwelekeo wa Jangwani. Kaizer Chiefs bado yaumia kwa Mzize ya Aziz Ki Aucho. Haya hapa utaweza kuyapata katika gazeti la Wananchi ambalo lina vinasaba lile lenye vinasaba vya Simba alionekani
Msimbazi.
la Msimbazi
Msimbazi.
Kuna mtu alizungumza kitu hapo.
Ila Judi, yehe, huyu Judi ndo alisema Judi. Judi nahisi atakuwa na siri.
kwamba
Kwamba
Alisema magazeti haya yanakujaga kipindi cha usajili. Alisemaga.
lakini nimekuwa nikionaona ngurumo.
au
Alafu tuambie.
Sema hapa
Judi wewe ni na mwandishi wetu,
si kipindi cha lakini
Alisema na kuna kweli imepotea na kweli.
Yeye na
yeye ni jina lake mwandishi wetu Judi.
yani
Au unaweza kukuta yeye ndo
Na kuna kweli.
magazeti
anamiliki ya magazeti ya
Na kweli Philip, unajua kuna kweli usajili ulipomalizika ulikuwa unakumbuka vizuri.
ili hapa kuna ngurumo, sema hapa ndo
Ikapotea.
Vilitokea vya nani hapa Mkeyenge hapa.
silioni, lakini la Simba.
Kwamba
Hilo ndio ilikuwa gazeti la Mkenge.
Na yumo
Mwandishi wetu
Sidhani.
hajashusha makala yake humo Abdul Mkenge.
Mwandishi wetu ni lazima atumiwe. Kwa hiyo inawezekana pia katika kujificha mwandishi asijulikane.
Maana ukikuta gazeti lina ukurasa wa pili na watatu umejaa na mwandishi wetu, hilo la waandamizi. Yaani hilo la
Unakuta
Chazi moja anacheka.
waandamizi hilo. Yaani gazeti lote ukishakuta na mwandishi wetu ukurasa wa pili na watatu zimejaa
Chazi moja anacheka. Chazi moja anacheka.
au mwandishi mmoja hawezi kutoa
waandamizi.
Waandamizi waishi.
story nne kwa peji moja.
Au unaweza kukuta gazeti moja. Gazeti moja unaweza kukuta byline za waandishi labda watatu au wanne, lakini hauwajui.
Lakini ni uandishi wa zamani mimi ninavyoona.
Kwa nini?
Kwa nini asiandikwe jina?
Hasa wataka waandamizi wasiishi.
Hata kama umeandika makala wawekwe pale.
Mbona Charles mwandamizi lakini anaweka jina.
Philip Nkini
Charles.
Ngoja nikwambie.
Chazi ana siri sana, Chazi ana siri.
Hoja naelewa mimi. Hoja naelewa. Mfano mwanaspoti ukikuta na mwandishi wetu, ina maana ni maalum na mwandishi wetu. Lakini kuna magazeti ya kiandamizi hapo.
Kama hii hapa.
Sijalitaja. Sijalitaja.
Lakini sasa Philip, wiki iliyopita tulizungumza, unajua kwa nini mwenda kwa mwandishi wetu, aidha story ya uchunguzi, aidha tulizungumzia hilo swala lote, Chazi kwa kutamthilia.
Wiki ya juzi.
Kwa kuelezea vizuri vyote kwa kuelezea, kwa kufafanulia. Sema sasa kuna magazeti kama mwingine Wananchi, sijui Simba, hayo ya waandamizi ili wanaishi.
Alafu na mwandishi wetu mimi wakati mwingine naweza nikaamua tu nikamnyima mwandishi byline.
Yaani
Mwandishi anaweza yani jinsi alivyoandika tu story yake, nikahisi kabisa kwamba hata nikimpa byline na mkuza kichwa tu bure.
Kwa mfano lakini pia kwenye peji labda unakuta labda gazeti, yani peji moja unakuta Charles Abel ana story 5. Hauwezi kuweka zote yani jina lake.
Ndo tano zote ziwe na mwandishi wetu.
Kwa hiyo lazima, kwa hiyo lazima utaweka labda mbili alafu nyingine
Sasa sikaandika Chazi Abeli, basi angalau hata mbili moja.
Kwani kuna shida gani kuandika na mwandishi na jina kamili?
unaweka mwandishi wetu. Yani
No, unajua babu Judi babu yuko sahihi.
inakuwa kidogo.
Yaani unajua wakati mwingine usimchoshe msomaji. Yaani mtu anaona Chazi Abeli, Chazi Abeli, Chazi Abeli, Chazi Abeli, wakati mwingine anachoka. Na ndio maana sasa hivi wanashauri hata kwenye gazeti peji, yaani text isiwe nyingi.
Kama
Umeona?
Kama pala gazeti la wiki hii, kama gazeti la wiki hii naona aliandika sana Elia.
Yaani mtu anasoma unampa utility hapo hapo.
Elia Solomon,
Elia
Solomon.
mshindi wa tuzo.
Solomoni ana story ya kwanza
Mshindi wa tuzo ya umahiri katika data.
katika data. Haya, hizi za juzi, si ndio?
Za juzi zaidi ya.
Elia kaandika hivi ni lini? Elia kaandika Goran amwaga awaaga wachezaji. Elia, story ya pili. Story ya labda katika hiyo story kuna story kama mbili tena nyingine hapo na mwandishi wetu. Story nyingine hapa kuna sehemu nimeona Elia pia.
Uliona kwenye ile makala pia
Makala ya nani?
Kwa sababu ziko tofauti.
ya Kibwana.
Ya Kibwana Elia.
Sasa hapo zipo hivi story zipo peji tofauti tofauti, sio peji moja. Kwa hiyo sio mbaya kumpa jina.
Elia Solomon. Sio mbaya.
Sio mbaya na
Lakini ingekuwa sehemu moja.
Alafu kuna wakati mwingine mtu akishasoma, unajua wakati mwingine unafanya hivyo kwa nini? Mtu anaweza akasoma story imeandikwa na Philip Nkini labda. Alafu ikamboa tu labda flow yake. Alafu akiona jina tena upande wa pili story nyingine, anaamini ni vile vile tu anaacha.
Hapa anacho.
Kwa wakati mwingine unafanya hivyo ili kumfanya msomaji wako aenjoy kuendelea kusoma gazeti.
Hongera Mwalili, kama mimi ni muumini wa data.
Sawa.
Yaani uandishi wa data, uandishi wa nani, wa takwimu zinasaidia katika kupata story mpya.
Inatengeneza story nzuri sana.
Umeelewa?
Inatengeneza story nzuri sana.
Inatengeneza story nzuri sana.
Iliyoshiba yani.
Upambani na Molandi, upambani na Abeli wala nini. Yaani ni wewe kivyako vyako, data inaongea. Na shida ya waandishi wetu iko hapo. Mi wakinichukia fresh.
ya kweli.
Ni nature ya waandishi. Yaani waandishi wengi kwenye data ni ngumu. Na ndio maana hata ukitazama hiyo tuzo ambayo alishinda huyo Elia, kwenye hicho kipengele alikuwa peke yake.
Unaona sasa?
Yaani alikuwa peke yake, yani hakushindana na mtu yoyote.
Unaona? Charles akupeleka au Charles au kawa senior Charles.
Mimi mimi tangu nianze uandishi hadi leo sijawahi kupeleka kazi yangu hii kuwania tuzo.
Unajua
Babu unaanza. Tutaongea tena ndio yale mama ya Taswa yale. Okay, twende kwa Ali Bakari Mufti tuweze kufahamu nini ambacho amejiri leo hii. Tumeanza moja kwa moja mapumziko ya FIFA kwa hapa, lakini tunamalizia malizia huko. Watu wanaonaje? Kuna draw kesho, kuna draw kesho, na katika hiyo draw kesho Yanga iko poti 2. Tulizungumza na kesho kutwa Jumanne, Jumatatu kesho Jumapili, Jumatatu. Yanga iko katika poti 2. Tayari poti zile zimeshatoka. Si ndio? Simba sijaona iko katika poti 1 kama big team. Tupe nini kinachojiri huko? Naona kuna mvua inanyesha nje.
Naam, Philipo Cyprian, hakika kama ulivyotangulia kusema ya kwamba tarehe 7 ndio siku ambayo itafanyika ile draw kwa ajili ya michuano ya kimataifa barani Afrika, kwa maana ya kwamba ya ligi ya mabingwa Afrika, ambako huko kwa Tanzania ni Young Africans ambaye ndio mwakilishi huko, lakini kombe la shirikisho huko Simba Sports ndio mwakilishi, na tunasubiri kwa hamu, na umetangulia kusema hapa kwamba Young Africans ipo poti 2.
Yani hapo
Sasa sisi tumeamkia hapa eneo la Mwananchi hapa, na kiukweli leo hii jiji la Dar es Salaam limeamka na mvua kama ilivyokuwa jana, na leo hali ndivyo hivyo hivyo. Kwa hivyo tumekimbilia hapa kwa ndugu zetu hapa Mwananchi, na hapa kuna kijio cha magazeti hapa, tukiyatazama kwa uchache kidogo magazeti. Kwa mfano gazeti la Mwananchi upande wa nyuma huko ambako kunaandikwa habari za michezo, hapa imeandikwa Coastal yatibua rekodi za Simba. Unafahamu ya kwamba jana ilikuwa ni mechi ya 5 kwa Simba Sports kwenye NBC Premier League msimu huu, ambapo kama ingeweza kushinda ingekuwa imeshinda mechi 5 mfululizo timu hiyo katika msimu huu. Lakini huku pembeni imeandika siku ya hukumu ngao ya jamii. Unafahamu leo hii kuna mchezo wa ngao ya jamii ambapo JKT Queens itaikaribisha Yanga Princess katika dimba lile la KMC pale Mwenge. Lakini pia kutakuwa kuna mchezo wa mshindi wa tatu. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika hivi ni lini Coastal Yanga Sports waibua shangwe. Fahamu mchezo wa jana Simba Sports ilikuwa mwenyeji wa Coastal Union katika mchezo ule wa NBC Premier League. Sasa tuzungumze kidogo na miongoni mwa watu ambao wameweza kudamka hapa, pamoja na kwamba na mvua, lakini walikuwepo hapa, wameyapitia magazeti na wamejificha hapa sasa kusubiria ama wakifikiria yale ambayo yamejiri katika michezo. Bwana, mambo vipi?
Bwana salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Saleh Madewa,
Bwana, wewe shabiki wa timu gani?
mshabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Jana Simba Sports ilicheza katika mchezo wa NBC Premier League na matokeo yakawa sare. Wewe uliyapokea jana?
Ninapokea kawaida tu mchezo,
Umeridhika?
nimeridhika.
Sawa. Sasa tarehe 7 kutakuwa kuna draw kwa ajili ya kombe la shirikisho, lakini pia na ligi ya mabingwa Afrika. Wewe unategemea labda timu zipi ama kuna timu yoyote katika michuano ile ya kombe la shirikisho unafikiri labda unatamani uwepo katika kundi moja?
Kuwepo kundi moja kivipi?
Yaani kuwa nalo katika kundi katika michuano ya kombe la shirikisho ambalo patafanyika draw tarehe 7.
Sawa, tusubiri makundi yanapotajwa, siwezi kuwa mtabiri yani.
Wewe unasubiri timu yoyote tu?
Ni timu yoyote, kwa sababu nipo vizuri, timu yoyote itakayokuja sawa, nitaipokea kama itakapokuja.
Sawa, hebu ngoja tuzungumze na wengine hapa kidogo ambao wameamka asubuhi hii katika kijiwe hichi cha kahawa. Samahani kidogo kwa dakika moja tuzungumze hapa. Habari yako mzee wangu?
Safi.
Unaitwa nani mzee wangu?
Ahmed Juma.
Wewe shabiki wa timu gani mzee wangu?
Simba original.
Simba Sports. Bwana, jana bwana mmetoa sare bwana.
Usijali kwa sababu mchezo wote hata ukiwa na mkeo nyumbani iko siku mtagombana.
Kwa hivyo umeridhika?
Na wasiwasi, nitajijenga vizuri.
Sawa bwana. Naam, Philipo Cyprian, nirejeshe matangazo kwako. Hapa tunamaliza hivyo kutokea hapa Mwananchi.
inaonekana hali ya hewa pia imechangia, lakini ndivyo hivyo, na muda unakwenda kwa kasi sana. Tuweze kuhitimisha hitimisha hapa. Tarehe 7 ambayo ni siku ya Jumatatu, kutakuwa na hiyo draw saa 7 na saa 8 kwa saa za nyumbani hapa ya CAF Confederation na CAF Champions League.
ambazo zitakuwepo katika kipindi hiko. Simba iko poti A. Nini maana ya poti? Poti ya kwanza, maana kuna poti ziko nne na Yanga iko katika poti ya pili katika
Chungu.
Ya pili.
mashindano yake. Charles, kwa haraka haraka tuna sekunde tu hapo. Simba ipo shirikisho poti ya kwanza. Yanga ipo
Maanake itapewa uongozi wa kundi. Maanake itapewa uongozi wa kundi.
Itakuwa
Itapewa uongozi wa kundi.
uongozi wa kundi, kwa maana ya kwamba kundi A, kundi B, Yanga itaingia kama wa pilipili.
Ila kuna faida kwa Yanga na Simba kuwepo katika viungo vya cha kwanza na cha pili.
Okay.
Maanake mechi za kwanza na za mwisho watachezea nyumbani.
Asante sana jamani, tumefika tamati ya kipindi hiki cha Kurasa za Mwisho kwa siku ya leo. Kipindi kinachofuata hapa ni Sports AM. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na wenzangu Judith, Philip, Charles Abel na Morandi, tukiwa tunahitimisha hivyo kwa weekend hii, hasa katika siku hii ya Jumamosi.